Sasa leo nataka nizungumze neno moja tu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Watu wengi tuna mambo mengi tunayatafuta, si ndio? Unatafuta maisha, unatafuta ulinzi, unatafuta nini, lakini siku moja nilitembea katika mji wa Johannesburg. Johannesburg kuna sehemu moja ya watu matajiri, watu wastaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakuta nyumba ambayo haina ulinzi wa umeme, si ndio? Nyaya za umeme zimefunga, wanatafuta ulinzi. Ukienda huku na huku watu wanahangaika, wanatembea na mabunduki kwenye magari, wanatafuta ulinzi, wakifanya hivi na hivi, wanatafuta ulinzi. Leo nataka nikwambie mlinzi mwaminifu kabisa, haleluya, ambaye amewapita wote kwa ubora, ambaye amewapita wote kwa uhodari, ambaye akikulinda yeye huwezi kuanguka kwenye majaribu. Haleluya. Sikiliza, tafuta Mungu kuwa upande wako. Kama Mungu akiwa upande wako, hata maadui wangejipanga elfu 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 katika safu na makundi, wakawa na silaha za kila aina, utatoka katikati yao wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Utapita katikati yao wanakuangalia. Utacheka wakati wanalia, wewe utacheka. Amen. Tafuta Mungu awe upande wako. Mimi huwa ninawaambia watu, sitafuti pesa ziwe upande wangu. Sitafuti, natafuta Mungu. Mungu akiwa upande wangu, hata wasioamini wataniletea pesa. Acha walioamini, hata wasioamini wanaleta pesa. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wangu. Haleluya. Mambo kama yamekufa, mambo kama yameharibika, mambo kama yanaleta shida, ukagundua siri hii kwamba Mungu akiwa upande wako, wewe si mtu wa kawaida, utaendelea kuwa juu tu miaka yote. Haleluya. Kinachotakiwa ni Mungu awe upande wako. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 31, ninasoma kwa Kiswahili kilichotukuka. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Mungu akiwa yuko upande wetu. Hili ndilo jambo la msingi sana. Hata kwenye kujenga huku kuna jambo la msingi. Bwana Yesu asifiwe. La msingi sio haya mabati yaliyoko juu, japo yana maana. La msingi ni nguzo zilizoshika haya mabati yasianguke, si ndio? Kuna kitu kimeshika nguzo, zimeshika haya mabati. Mungu akiwa upande wako, yani wewe unatembea barabarani una raha. Hivi nyinyi hamjawahi kusikia unakutana mtu anatembea anaimba nyimbo za rohoni na mfukoni hana hata 200. Na anaimba nyimbo za rohoni. Mungu ni pendo, apenda watu. Watu wanamwangalia wanasema huyu vipi? Unafikiri milionea? Haleluya. Mimi kuna wakati naingia kwenye gari tena nikiwa sina hela, nachagua gari mzuri. Kwa sababu nina magari, nachagua gari mzuri. Nafungua milango, naingia, napiga suti, na kama trafiki wananisalimia tu, habari mzee, nzuri. Sio mzee wa umri, uzee wa hela. Wakati mfukoni sina hata hela. Na ninatembea kwa kujiamini. Kwa nini najiamini? Mungu akiwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, umekamilika kila upande. Umekamilika kila eneo. Tatizo la Wakristo wa leo, hamuombi. Wanaombaga kanisani. Fanya ibada rika na mama weshe kerebe dakika 5. Siku moja nilikuwa nahubiri kanisa moja kule Moshi, nikawaambia leo nafanya kazi ya kuwatoa mapepo ya kutokuomba tu. Wote mpaka wazee maelders. Leo nawatoa mapepo ya kutokuomba. Maana Watu anamaliza mwaka hajawahi kuomba, mpaka aombe kanisani. Nyumbani haombi, mpaka aombe wapi? Mungu akiweko upande wako, umekamilika kwenye akili, umekamilika kwenye ufahamu, umekamilika kwenye moyo wako, ndani ya moyo wako umekamilika kwa kila njia, umekamilika. Unaongea watu wanakusikiliza, si kwa sababu una masters, ni kwa sababu una Mungu yuko upande. Alikuja jamaa moja, kuna chuo kimoja kule Sierra Leone wanakujaga Tanzania, watu wanawapa mahera, wanawapa udokta PhD, wanawapa hela. Wakanipigia simu huyu anayeratibu hizo shughuli, nabii, kaambia muda wa kuwa dokta umefika. Kaambia kuna nini? Bwana, PhD wanakuja milioni 2 tu ya Tanzania, unapewa PhD, unakuwa dokta. Kaambia sitaki. Sio kwamba hiyo hela siwezi kuipata, sitaki. Mimi sitaki. Mimi bado hivi nilivyo, naongea kwenye jamii wananisikiliza, ninanyosha mikono mapepo yanatoka. Haleluya. Ninaombea matasa wanazaa mapacha, ninaombea ndoa zilizosambaratika zinatulia, ninaombea maskini wanainuliwa, ninawaona kwa macho yangu. Haleluya. Huu dokta nitaukuta mbinguni. Ngoja kwanza nichape kazi. Haleluya. Ngoja kwanza nichape kazi, wala sitaki. Mimi nina swali moja katika maisha yangu, na ninatamani watu wote wapate majibu ya swali hili. Unapolala, unapoamka, unaposoma Biblia, Mungu yuko upande wako? Hili ndilo swali kubwa ambalo linasumbua maisha yangu. Mwenendo wako, tabia yako inamfanya Mungu aendelee kuishi kwenye maisha yako. Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanae wa pekee. Haleluya. Katika hali zote Yesu aliacha enzi yake, akakutazama wewe, akanitazama mimi, akashuka akateseka kwa ajili yangu. Tunafanyaje ili huyu Yesu aliyekufa kwa ajili yetu tuendelee kuwa pamoja naye, tuendelee kutembea naye, tuendelee kuhubiri naye, tuendelee kuomba naye, tuendelee kutoa sadaka naye, tuendelee kuwa naye kwenye jamii? Tunafanya nini? Hili ndilo swali. Mungu akiwa upande wako na kuhakikishia hakuna aliye juu yako, magonjwa yatakimbia, hasira itaondoka yenyewe, kiburi kitaondoka, kuacha kuhudhuria ibada kutaondoka. Mungu ataweka wepesi katika maisha yako. Haleluya! Ataleta wepesi Mungu akiwa upande wako.